Marhaba, ujambo? Ndiyo, dada za saizi.
Salama mzima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mzima kabisa mpendwa wangu. Za hapa.
Nzuri.
Okay, dada. Mimi ni kijana wa sensa. Kama jinsi unavyojua kwamba tunazunguka kuja kutafuta na kupata details za wananchi wote turudishe serikalini. Tutaanza na maswali machache.
Sawa.
Aha, dada unaitwa nani?
Hapo kwenye majina kakangu ndo mtihani. Na majina haya matatu. Huko mjini wananiita Queen. Kwa bibi yangu kijijini tukae, kwa mamangu sikujua. Kwa hiyo hapo tunajaza jibu gani?
Sasa mpendwa wangu, mimi nawezaje tena kukaa chini nianze kufikiria majina yako, nijaze jina gani? Niambie nikujaze jina gani hapa ambalo jina lako kabisa kabisa.
Basi hapo ni swala la mimi na wewe tujadiliane. Hivi kwa jinsi unavyoona majina matatu, ninanifaa jina gani hapo mwana sensa eh? Kiniangalia.
Mpendwa wangu, usinipotezee muda. Nina nyumba nyingi sana za kuhesabu mpendwa wangu, sawa? Kwa hiyo naomba tu niambie kwamba unatumia jina gani tukuandikie hapa basi tumalizane hicho kipengele.
Okay, sikiliza. Naitwa Queen Rajabu, tukae Rajabu, sikujua Rajabu. Kwa hiyo andika Queen, tukae, sikujua Rajabu. Nimemaliza.
Sawa mpendwa wangu. Swali la pili, una watoto wangapi mpendwa wangu?
Huyu ana baba yake na huyu ana baba yake.
Mpendwa wangu, sikutaka kujua baba zao. Nataka kujua una watoto wangapi mpendwa wangu.
Kakangu, nimekwambia huyu ana baba yake na huyu ana baba yake.
Mpendwa wangu nijibu, una watoto wangapi?
Na wawili.
Sasa kama ulikuwa unajua una watoto wawili, kwani ulikuwa unanipotezea muda mpendwa wangu?
Jaza tu na wawili hapo.
Ndiyo mpendwa wangu. Umeolewa?
Kakangu, yani historia ya mahusiano yangu ni ndefu sana. Umenielewa? Yaani mimi kakaangu nikimpenda mwanamume nampenda kweli. Yaani tena ile swala la kuchiti na kuwa hata siwazi hata kumchiti. Kakangu, najua kupika mimi. Najua kumhudumia mpenzi wangu. Yaani nikimpenda mpaka anajihisi dunia nzima yuko peke yake. Kaka, na mapenzi ya dhati mimi na mahaba. Hey, kakangu kiufupi mimi ni fundi wa mapenzi.
Sawa mpendwa wangu. Mimi sitaki kujua hali ya mahusiano yako wala historia yako. Nachotaka kujua, je, umeolewa?
Kakangu sikiliza. Yaani na hizo hela zako za sensa ukishanikabidhi mimi mama bajeti. Hey, na kwamba tutakula mwaka mzima mpaka sensa nyingine itakapokuja kujitokeza. Na hatutofanya biashara yote. Tutakuwa tunakula hiyo utakao nikabidhi mimi. Yaani nakuwa natoa bajeti ndogo 200, 300. Yaani nakwambia kaka, yaani umepata mwanamke mstaarabu, mwanamke mvumilivu, mwanamke anayejua kutumia hela kidogo kidogo, mwanamke anayejua bajeti. Halo kaka wa sensa.
Ndiyo mpendwa wangu. Mimi sija kutafuta mwanamke huku mpendwa wangu. Tafadhali naomba unielewe. Nachotaka kujua tu ni kwamba umeolewa au hujaolewa mpendwa wangu. Nipeleke majibu sahihi. Sawa mpendwa wangu. Nafikiri tuachane na hilo swali, tuingie swali jingine.
Yaani kabla hilo swali lingine halijaingia, naomba uniambie kwanza umenikubalia ama hujanikubalia?
Oh, umesungu zangu. Hilo swali tatuweka sana jamani mpendwa wangu. Eh?
Yaani ni bora likatweka lakini nikapata jibu ambalo liko sahihi.
Mpendwa wangu, sijaja kutafuta mwanamke huku mimi.
Kwa hiyo naomba unijibu, yaani umenikubalia ama hujanikubalia?
Sawa mpendwa wangu, nitakukubalia.
Shoga yangu. Cheleko cheleko mwali nimeiva bibi upo. Hey, mabwana mwenao nyie tu nikiwa na mimi sina bahati. Sasa shoga yangu nishapata bahati, nishapata kunistiri bibi upo. Nimepata bwana tena mume wa sensa shoga yangu. Kesho kutwa na wale wajiandae la kijola bibi upo. Nasambaza mwenyewe.
Bwana gani tena shoga yangu?
Jamani simu yangu huyo hapa.
Allah Allah Allah.